Matumaini yangu ni kwamba ubuheri wa afya popote ulipo. Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye Spoti Bomba hii leo, ikiwa ni wikendi ya pili ya mwezi wa nane ambayo ni tarehe 10. Hujambo na karibu. Mimi ni mwanaspoti wako Wanji Sostine, na ikiwa kwamba kuna matukio mengi ambayo yameweza kutendeka pembe zote za dunia, na hii leo nimejitwa hapa nikiwa kisolo, manake kuna wenzangu ambao wapo njiani wanafika, wakiweza fika tutaweza kuungana nao moja kwa moja. Na ikumbuka kwamba ni wikendi ambayo ligi ya EPL iliweza kuanza hapo jana Ijumaa kiurasmi. Liverpool ambao tuliweza kuwashuhudia wakiachia Manchester City ambao walitua lile kombe msimu wa mwaka 2017 2018, wakawaachia wakaweza kulitetea tena mwaka 2018 2019. Imeweza kuanza hapo jana. Tujue tu, hatujui ni yupi ambaye ataweza kutua msimu huu wa mwaka 2019 2020. Haya yote kwa uchanganuzi kamili utakuwa unajiunga nasi na wenzangu ambao watakuwa wanafika hapa studioni kuweza kutathmini ni yepi ambayo yatakuwa yanatendeka ligi ya EPL ambayo imeanza hapo jana kwa urasmi. Kumbuka kwamba kuna matukio mengi ambayo yameweza kutendeka. Tulikuwa na deadline ya uhamisho, dirisha la uhamisho likifungwa hapo jana. Tuliweza kushuhudia kina David Luiz wa Chelsea, beki mzuri sana kabisa, akiweza kujiunga na the Gunners ambao ni Arsenali. Kuna wachezaji kadhaa ambao wamejiunga na vilabu tofauti tofauti. Romelu Lukaku ametoka Manchester United kajiunga kule Inter Milan. Ni yepi ambayo yatakuwa yanatendeka huu msimu ukianza kiurasmi, EPL ikianza hapo jana, zile zingine Bundesliga, La Liga, Serie A zikianza weekend ambayo inakuja, mpenzi mtazamaji. Na kuna matukio mengi ambayo yameweza kutendeka, ikumbuka kwamba wasichana wetu Malkia Strikers waliweza kushindwa kusajili tiketi ya kushiriki michuano ya Olympic ambayo itafanyika kule Tokyo mwaka kesho ambayo ni Januari. Pia kuna michuano ambayo ni All Africa Games ambayo zinaanza tarehe 19 mwezi huu kule Morocco, mjini Rabat. Wasichana wetu wapo huko. Kuna uteuzi ambao umeweza kufanyika, kocha Hasan Oktay Gor Mahia akaweza kujiuzulu kama meneja wa timu ya Kogalo. Baada ya siku kadhaa washatoa kocha mwingine ambaye pia ako na tajriba kivyake. Ni mengi ambayo itaweza kuyanena mpenzi mtazamaji. Na tukianza moja kwa moja ni kwamba kocha Hasan Oktay ambaye aliweza kuteuliwa na klabu ya Gor Mahia msimu uliopita aliweza kujiuzulu kwa madai ama kwa masuala ya kwamba kuna masuala ya kifamilia ambayo anataka kushughulikia, na kwa hivyo hangeweza kuweka ile dedication wa klabu, ikaweza kumubidi kuweza kujiuzulu kama kocha wa Gor Mahia. Kumbuka kwamba Hasan Oktay alitoa nafasi ya Dylan Kerr msimu uliopita, ambaye kwamba aliweza kupata nafasi ya moja kwa moja kujiunga na klabu moja kule Afrika Kusini, akaweza kujiuzulu. Oktay akachukua ile nafasi. Tuliweza kushuhudia kwamba alikuwa na mchezo mbaya sana wa mwanzo wa msimu uliopita, na akaweza kujiridimu baada ya michuano 10 kadhaa hivi na kuona kwamba anasukuma Gor Mahia wanatua taji la 18 hapa nchini Kenya na kuandikisha ile historia. Kando na hayo, tuliweza kuona kwamba Hasan Oktay kwa mara ya kwanza aliweza kuandikisha historia ndani ya vilabu vya Kenya, ndani ya klabu ya Gor Mahia, kuweza kuwa kocha wa kwanza kufikisha klabu kutoka hapa nchini Kenya kwenye robo finali ya michuano ya bara Afrika ambayo ni CAF Confederation. Ikumbuka kwamba pia aliweza kufikisha Gor Mahia awamu nzuri ya michuano ya CAF Championship kwa nafasi ambayo ilikuwa nzuri kabisa. CAF Confederation akaweza kufika pale robo finali. Kongole kwake, na bila shaka wameweza kutua ama kusajili kocha mwingine moja kwa moja ambaye ni Steven Polack, kocha ambaye ni mzaliwa wa kule Uingereza, ameweza kufunza vilabu kadha wa kadha kule Ghana. Ni kwamba ameweza kuwakuza vijana wa Asante Kotoko, kilabu ambayo tunaweza kushuhudia ikimenyana na Kogalo hapa nchini Kenya, wakienda kule Klabu ingine ambayo inaitwa kwamba Bezum Chelsea pia inatoka yale maeneo. So tunatumai kwamba maandalizi ambayo wanatoa moja kwa moja wataweza kujikwamua na kuona kwamba wanatetea taji lao. Licha kando na hayo, tuliweza kuwashuhudia kwamba kuna wachezaji kadha wa kadha ambao wameweza kukura ama kuondoka klabu ya Gor Mahia. Kuna Harusha Kava ambaye amekuwa kabisa kama nahodha wa Kogalo kuongoza vijana wale kutoa taji la hapa nchini Kenya, kufanya vyema kule nje. Ameweza kujiunga na Nkana FC ya kutoka yale maeneo ya Zambia. Kuna huyu kijana ambaye ni Wanyambra Francis Kahata pia aliweza kutoka Gor Mahia na kujiunga na timu ya Yanga kule Tanzania. Kuna wachezaji wengine ambao wameweza kutoka klabu ya Gor Mahia. Tungoje tuone ni yepi ambaye atakuwa yanajiri hapa nchini Kenya, ligi ya KPL. Manake tarehe 30, 31 ligi ya KPL itakuwa inaanza moja kwa moja kwa urasmi. Tukiachana na hayo ya kocha Hassan Oktay, ni kwamba Kariobangi Sharks huku wakijiandaa kwa msimu wa mwaka 2019 2020 wakiwa kule nchini Tanzania wa tunasema kwamba pre-season trainings, michuano ya kiurafiki, waliweza kumenyana na Yanga alafu wakaweza kunyoroshwa ndani ya matuta baada ya kwenda sare. Mchuano wa pili waliweza kumenyana na Kinondoni Municipal Council wakaweza kulabuliwa mabao 2-1. Kariobangi Sharks, kumbuka kwamba wiki mbili zilizopita waliweza kumenyana na Everton katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi, wakaweza kuwashangaza mashabiki wengi ama wapenzi wa soka kote duniani, maanake waliweza kuwashikilia kina Theo Walcott wa Everton, kuna wachezaji wazuri kabisa, wakaweza kuwalabua ndani ya matuta, mlinda lango wao akiweza kupangua mikwaju kadhaa. Tuliweza kushuhudia mambo yakifanyika ndani ya Kariobangi Sharks. Ikumbuka kwamba walikuwa wametwaa taji la SportPesa Super Cup kule nchini Tanzania. Na tukisonga mbele ni kwamba kuna michuano ambayo imeratibiwa kusakatwa ya CECAFA, vijana wasiozidi umri wa miaka 15. Ni kwamba vijana wetu wa Kenya wamewekwa kwenye kundi la A ambalo linahusisha Burundi, Somalia, Eritrea. Alafu kundi la B kunao Uganda, majirani wetu, Rwanda, Ethiopia na Sudani Kusini. Kundi la C litahusisha hawa vijana wa Tanzania, Sudani na Djibouti. Na tukiachana na hayo ni kwamba CAF preliminary season ipo hapa, manake kuna vijana wetu wa Gor Mahia watakuwa wanamenyana na hii timu inajiita Aigle Noir ya kule Burundi, alafu Al Ahly ya Sudan watakuwa wanamenyana na Bandari. Na tukiachana na hayo ni kwamba mpenzi mtazamaji, Sony Sugar waliweza kutua ama kumsajili kocha mpya ambaye alikuwa former Harambee Stars assistant boss James Nandwa kama meneja wao mkuu, huku akimtoa Sylvester Wanyama na Marwa Chemberi kama naibu wao. Kama naibu wao kuna Wanyama na huyu ambaye anajiita Marwa Chamberi. Na ikumbuka kwamba Hong Kong, kampuni ya Hong Kong imeweza kutua udhamini wa Sony Sugar, manake wamekuwa wakipitia magumu moja mbili kuona kwamba wanasalia kwenye ligi ya KPL, lakini kwa sasa hivi wamenusuriwa na kampuni ya Hong Kong ambayo inafanya hapa nchini Kenya kuona kwamba wanasaidia vijana wale wa Sony Sugar waweze kufanya moja mbili kuona kwamba wanaendeleza matokeo mazuri ligi ya KPL. Na tukiachana na hayo ni kwamba mwenzangu Japhet Keter ameweza kujileta ama ameweza kufika hapa na mwana pale nyuma anacheka cheka. Tutaweza kujiunga naye baadaye baadaye tuone ni yepi ambaye tutakuwa tunaongelea hii leo, maanake niliweza kueleza kwamba Harambee Stars waliweza kubanduliwa na majirani. Mara mingi nimekuwa nikikueleza kwamba mazoea ni mabaya, maanake Harambee Stars waliweza kuwanyorosha Tanzania kule nchini Misri, kaskazini mwa bara Afrika kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Afrika. Wakarejea hapa nchini Kenya, msururu ama mkondo wa kwanza kule Tanzania wakaweza kushikilia Taifa Stars sare ya tasa. Wakakuja hapa nchini Kenya, tuliyofanywa ni ndani ya Spoti Bomba, tukiwa tunachanganua moja kwa moja naye Japhet Keter. Usiende mbali, nachukua mapumziko, nikirejea na kupitia mawili matatu Kabla ya kuweza kujiunga na mwenzangu Jafet Keter. Usiende mbali, ni ndani ya Spoti Bomba, na ukitaka kuwasiliana nasi bila shaka ni kutuma ujumbe wako kwa nambari 21054. Bila shaka utaweza kuwasiliana moja kwa moja. Mimi ni mwanaspoti wako Wanji Sostine, tunarejea sasa hivi.